Nimekaa nikawaza kitu kimoja. Unajua sisi Bongo Movie tukitaka tuendelee, tuwe makini sana. Tuwe makini na hao watu ambao wanasema kwamba mimi Wolper na mudu, mimi sijui fulani na mudu. Yo maniga, hakuna mtu yote ananimudu. Wewe kama ni mwekezaji, kama ni mtu yote unataka kufanya kazi na mimi, unataka deal na mimi, kuna kitu chochote ambacho unataka mimi nitangaze au nifanye ambassador yoyote ile, mimi hakuna mtu ambaye ananimudu. Wewe kama una issue yako nifate mimi Wolper. Umeshindwa kunipata mimi, acha kutumia watu na kusema kwamba kuamini kwamba wanamudu mtu. Hakuna mtu anayemudu mtu. Afu Bongo Movie wengine nashangaa rafiki yangu, mnachukuliwa kama ng'ombe. Mnaenda, mnajua yule mtu anaingiza shilingi ngapi? Okay, unajua yule mtu ambaye amesema anakumudu wewe anachukua shilingi ngapi kupitia wewe? Acheni ujinga. Ndio maana mnakuwa na njaa kila siku, mnalalamika, mnahangaika, mnakodi, mnaishia ku... Yo, niggas, badilikeni. Bongo Movie badilikeni, acheni kutumia wenzenu, acheni kutumia majina ya wenzenu kupitia kwa migongo yenu, sijui I don't know, sijui hata niiwekeje hii, lakini acha kusema kwamba unamfahamu Wolper, unamudu Wolper. Haunimudu. Acha kusema sijui unamudu sijui mtu gani unamudu yani unaitwa eti naomba niitie Wolper. Kwa kuwa unatujua, unatuita kama maboya, tunaongea dili lenyewe sio dili, issue yenyewe sio issue. Acheni hayo mambo, sio vizuri. Usiseme unamjua mtu, usiseme unamudu mtu. Nimetengeneza jina langu kwa miaka na miaka, nimetengeneza akaunti yangu kwa miaka na miaka. Deal kama hizo vitu vidogo vidogo, mtu unaposti unapata hela, mtu unakuwa ambassador unapata hela. Usiseme kwamba unamudu mtu alafu unaenda unaitwa unapewa kitita cha hela labda sijui milioni 5 sijui milioni 10, alafu eti unasema oya Wolper huyu mshikaji wangu, huyu mtu wangu tumsaidie. Yo niggas, badilikeni. Yo, nimeongea kwa kupaniki sana, lakini huu ni ukweli ambao watu wengi, mastaa wengi wa Bongo Movie wanaumia navyo, lakini hawawezi kuongea. Mimi naongea kwa sababu sipendi unafiki. Alafu sipendi kuniitaita inbox na kuniuliza na kuniambia. Huo ni unafiki. Sitaki sijui oh, sijui hii imekuwaje, hii deal imekuwaje. Mimi huwezi kuniona kwenye issue za kipumbavu. Na wewe sponsor, sijui unaleta issue yako, unasema unahitaji Bongo Movie, unamtaka Wolper, umuoni, alafu baadaye mmeshindwana hela huko, au huyo uliompa hela ameshindwa kunipa mimi hela ya kunitosha, baadaye unakutana na mimi unasema naringa. Sijafikishiwa ujumbe wowote, sijaambiwa chochote. Tatizo ni hela. Hela mnayowapa kwa kuhisi kwamba wanatumudu, hawatumudu. Unamtaka Wolper, mtafute Wolper. Unamtaka Wema, unamtaka Shamsa, sijui unamtaka Ntezeke, watafute wao wenyewe, sio utafute mtu kupitia mtu. Hakuna upumbavu huo siku hizi. Unakaa siku unakosa. Namalizana na nyie wadada ambao mko kwenye magrupu. Najua kwenye magrupu yako magrupu mengi ya Bongo Movie. 2020 hii, embu amkeni basi, msitumike tumike ovyo. Sio mtu anawachukua tu kama mizoga anaenda kuwatumia kwenye deals. Afu mnabakia kulipwa 200,000, 300,000, 500,000. Emjithamini, angalia jina lako basi. Najua mtachukua hii video, mtatumiana huko kwenye magrupu, mtaongea, lakini ukweli ni huu. Acheni kutumika. Mkionekana nyie mmekubali, afu sisi tumekataa, tunaonekana sisi tumeringa. No, sisi turingi, tunajua thamani yetu. Mtu anatangaza kitu chake, unajua anaingiza shilingi ngapi? Wewe unabaki kuomba kodi kwa boyfriend. Kwa nini usisimame wewe kama wewe ukajilipia kodi zako ukafanya nini kupitia jina lako? Utabaki tu sijui imekuwaje, sijui yule anaingiza shilingi ngapi yule anayekutumia. Unavaa sijui nguo yake, unavaa bidhaa yake, unafanya nini, anaingiza shilingi ngapi? Au huyo aliyeorganize hiyo deal na aliyokutana na huyo bosi mwenyewe anapata shilingi ngapi kupitia
Kuwa nasi. Habari gani mpenzi mtazamaji wa Kaskazini Mix, natambua kuwa kwa muda huu umepumzika, umerelax, umeenjoy na umepokea notification na update kutokea mjengoni Kaskazini Mix. Naendelea kukusii tu, kama hujapakua application ya Kaskazini Mix kule Play Store, basi nenda andika Kaskazini Mix, pakua application yako na usipitwe na kitu chochote. Leo nimekuja na update moja ikimuhusu mwanadada wa kumuita Jacqueline Wolper. Tunatambua Jacqueline Wolper katika movie nyingi sana. Mwanadada huyu tunajua ametokea katika tasnia ya Bongo Movie, ambapo tasnia hiyo wengi wao sasa hivi tunawatambua kuwa ni mastaa wakubwa na wanafanya biashara nyingi nyingi kama mabrand ambassador, Wengine wana biashara zao, wengine wana maduka, wengine wana sehemu zao za kutulia kama grocery hivi, sehemu fulani hivi unakaa una chill, unapata kinywaji, unapumzika. Sasa katika peji ya mwanadada huyu Jacqueline Wolper leo ameposti video tatu zote akiwa anazungumza na kuwakanya wasanii wenzake kwamba yeye hamna mtu ambaye anamudu. Jacqueline Wolper katika posti zake ameelezea na kusema kuwa hakuna ambaye ananimudu. Kama mtu anataka kufanya biashara na mimi ni bora aje straight kwangu na wala asitumie mgongo wala asitumie njia ya mtu mwingine. Vile vile Jacqueline Wolper amegusia na kuzungumza na wasanii wenzake vile vile kuwashauri kwamba wasikubali kutumika kwa sababu maisha ya sasa yamekuwa magumu, na wao katika tasnia yao ya Bongo Movie wengi wanalalamika kwamba maisha yao magumu, hawana hiki, hawana kile, hawana mwelekeo wowote. Amewasihi kwamba washtuke, waamke na wasiwe wamelala. Vile vile Jacqueline Wolper amewasihi wafanyabiashara wote wakubwa kwamba kama mnataka kufanya biashara na mtu ni bora mwende mkazungumze naye yeye kama yeye na kukubaliana naye. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako pendwa kabisa wa kuitwa David. Ndio niliyekuletea updates zote hizi kali. Endelea kuwa nasi, subscribe katika channel yetu ya Kaskazini Mix kama hujafanya hivyo, na kusii vile vile fuatilia Instagram page yetu tunatumia Kaskazini Mix, Facebook tunatumia Kaskazini Mix, na kusii endelea kufuatilia Kaskazini Mix, usipitwe na wala usisepe. Asanteni sana.